Na mtazamaji wa Dartaarifa, hii ni Dartaarifa TV na Dartaarifa Entertainment. Ni taarifa tunazokuletea ziwe za kitaifa, burudani, michezo, ni hapa ndani ya Dartaarifa TV. Bwana, katika story ambazo za burudani tumemdadavua Harmonize. Harmonize ameonekana akiwa kwenye harakati nyingi sana. Harmonize ameonekana yupo katika show zake, ila tukiachana na yote tumeangalia tabia ya Harmonize. Msanii huyu bwana inaonekana kuwa anapenda wanawake wenye mashape sana, yani wanawake wenye miili mikubwa, miumbo mikubwa sana. Na hata ukiangalia relationship zake za nyuma, dating yake yote ni wanawake waliokuwa wamejazia jazia. Sasa katika clip, katika vitu ambavyo alivyopost katika mtandao wake wa Instagram, alishare baadhi ya clip akiwa na mtoto. Mtoto kama unavyomuona, mtoto ana nyama, mtoto ameumbika, mtoto amejazia, mtoto ana mafuta. Yani ni hatari sana. Sasa hii ni inawezekana ni kama ni project au ni moja ya video ambao ameiandaa au anaendelea kuiandaa huko alipo anaiandaa hiyo video inawezekana. Lakini ni kwa nini Harmonize anapenda sana kutumia watu wa design hivyo? Yani anapenda sana kutumia wanawake wenye mambo yao. Je, yuko addicted na hawa watu au hayuko addicted na watu? Sasa tunaungana na mchambuzi wa masuala ya burudani, yeye atatujuza ni kwa nini inakuwa hivyo na watu wa design hiyo wanakuwa na hulka gani na wanakuwa wako vipi.
Ya, unajua binafsi nafikiri kila mtu ana kitu anachokipenda, lakini kwa sababu ni tayari ni mtu ambaye ni maarufu kwenye tasnia ya muziki na ameshakuwa public figure, sasa watu wengi wanamfahamu. Maana yake ni kwamba wanaona kile ndicho ambacho anakipendelea. Of course, binafsi kila mmoja ana kile ambacho anakipenda. So kwa mimi binafsi nafikiri kuna kitu kimoja tu ambacho anatakiwa labda akifanye, kwa sababu yeye ni tayari ni superstar, anafahamika, anaonekana, kinaenda. Cha msingi ni kwamba alikuwa kufanya ni kwamba ana maintain ile ambayo amekuwa nayo, ile status ambayo yuko nayo ku maintain. Maana yake kile ambacho anataka kukifanya, kama anataka kuwa kikubwa na kiendelee na ki work out private, kwa sababu fahamu maisha mengi ya mastaa mtambulisha
Peter Passion, unakatika katika kidogo.
hawana uwezo wa kuhimili vitu mbalimbali ambavyo mwanaume unaweza kuhimili mambo ambayo unaweza ukapitia kama mtu maarufu, lakini mwanamke akija maarufu, changamoto zinakuwa nyingi za kutongozwa na vitu vingine vinakuwa vingi. Kwa mwisho wa siku anashindwa kumaintain kile kitu na inamchukua moja kwa moja, mwisho wa siku anaanza kuonekana na anataka kufanya usaliti, na hata kama hafanyi kweli, lakini namna ambavyo anasumbuliwa na wanaume ambaye anamiliki anaona kabisa kwamba hii itakuwa ni too much, na mwisho wa siku anashindwa kuendeleza na kile ambacho alikuwa nacho. Kwa hiyo kupenda kwa wanawake wenye makalio makubwa of course ni kwa sababu anapenda, kwa sababu kila mtu anapenda kile ambacho anakipenda. Kuna watu wanapenda mwanamke mweupe, kuna watu wanapenda mwanamke mwembamba, kuna watu wanapenda mwanamke mwenye shepu kama hivyo, au wanapenda Harmonize. Lakini pia kumbuka, Harmonize ni mtu ambaye ili afanikiwe lazima aanzishe kitu ambacho kitatrend ili aweze kuwa topic katika muziki wake. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu kizuri ambacho binafsi nafikiri kwenye career yake ya muziki hawezi kumtafuna sana, lakini kwenye swala kama ni private mahusiano ya serious haitaki kufanya hivyo, kwa sababu ukifanya hivyo manake unaweza ukavunja mahusiano yako. Mifano ni mingi sana.
Ndio.
Train pamoja na Chris Brown waliwahi kuishi hivyo, mambo yakawa ni magumu kweli kweli, lakini pia Chris Brown na Rihanna pia waliwahi kufanya hivyo. Waliweza kufanya hivyo Meek Mill pamoja na Nicki Minaj, wote ni mastaa, ni maarufu, lakini walishindwa kudumu kwenye mahusiano kwa sababu ya wote ni mastaa, lakini pia anafahamika. Kwa hiyo nyenyo zako unazifahamu. Ndio maana watu wengi ambao wapo kwenye swala zima la ustaa hawapendi kabisa kudate na watu ambao ni mastaa. Kwa mfano unakuta mcheza mpira hawezi kudate na mtu maarufu, yaani kukaa naye kama mke ni ngumu kweli kweli, kwa sababu anajua huyu nikidate naye tayari na yeye ana watu wake, kwa hiyo itakuwa ni ngumu, wanakeep private. Kwa hiyo hata Harmonize kama anahitaji kuwa serious kwenye mahusiano ambayo anaweza kajenga familia, sidhani kama ni sahihi kuweza kumpost mwanamke ambaye amevaa labda nusu utupu na nini.
Lakini kwa sababu ni burudani na ni muziki anataka kutrendi, of course ni sahihi kwa sababu ya muziki wake.
Ila Harmonize anaonekana kama ana kapepo kidogo, maana hata ukiangalia mahusiano yake ya nyuma anapenda sana ni wanawake wenye mizigo mizigo, yani mizigo mikubwa sana. Sasa kwa sasa tuachane na mambo ya burudani, tukiangalia sasa, je, hiyo ndio hulka yake au ni katika upande wa kutengeneza trending kama ulivyokuwa umesema?
Yeah, of course, kwa sababu Harmonize amekulia kwenye mikono ya Diamond Platnumz, na ukiangalia Diamond Platnumz wakati anatoka, first love kabisa ya kwanza ambayo iliclick na ikatengeneza headline katika mitandao ya kijamii na redio na social network mbalimbali ilikuwa ni kuhusiana na Wema Sepetu. Kwa hiyo kama Harmonize amekulia chini ya Diamond Platnumz, maana yake ni kwamba anajua njia za kutrend. So ukisema ni hulka, of course inaweza ikawa ni hivyo kwa sababu ni kwanza ni kijana mdogo anachipukia kwenye muziki na bado hajafikia level kubwa kama aliyopita ndugu zake, lakini njia anazopita Harmonize of course ni njia ambazo amepita babake wa muziki Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond ana riski ndefu kweli tena ya masaa, na hii ilimkuza ikamfikia level fulani. Kwa hata Harmonize anajua kabisa kwamba ili na mimi niweze kufika kule ambako nataka kufika, lazima nitembee na watu ambao pengine anaweza kuwa na wakati mzuri kabisa wa kuweza kumpush, kwa sababu ukiangalia alianza kudate na Jacqueline Wolper, umeelewa, akatoka hapo kahamia kwa kina Sara, ukatoka hapo pia akahamia kwa watu wengine, Harmonize akahamia kwa Kajala. Kwa hiyo unaona ni vile ambavyo babake wa muziki Diamond Platnumz alipita. Kwa hiyo kama tukimtaja kwamba ni mtu wa huruka, maanake tunasahau kabisa kwamba hata baba yake wa muziki na yeye alikuwa ndio njia zake, amedate na watu maarufu kweli kweli, wengine sasa hivi ni viongozi wa siasa. Kwa hiyo hatuwezi kumweka katika kundi hilo, lakini kwa sababu ni career ya muziki na yeye ni mtu wa kutrend na mtu ambaye anahitaji muziki wake upushike, of course lazima afanye hivyo, lakini kwenye uhalisia wa mahusiano serious huwezi kuweka public.
Naam, asante sana Peter Passion kwa uchambuzi wako makinifu. Wape hai wote waje tu wa Jehova Jire huko.